Alikuwa anazungumza na watu walio na mfadhaiko au na usumbufu. Hapa msemaji hapa alikuwa anasema na watu ambao walikuwa na mfadhaiko wa hali ya juu na usumbufu wa kila aina. Haleluya. Yesu anawaambia kwamba sio anafika na msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu na wa mbinguni anajua ya kuwa mwahitaji hayo yote. Haleluya. Kwa nini? Si vibaya kuyasumbukia haya ama kuyajali haya, lakini si sahihi. Kwanza focus. Alikuwa anajaribu kuambia wa focus na nini? Na ufalme. Wa focus na Kristo, yani ufufuo wa Kristo, mahali ambapo ufalme uko ndio alikuwa anajaribu. Sasa alikuwa anataka watoke hapa, waache kumelimu nao hiki haya mambo ya kula, ya kuvaa, ya kunywa, ya kufanya. Sasa wamelimu nao kuhusu Kristo. Haleluya. So waache kumelimu nao haya, waache kufocus, waache kukia zaidi, waache kujali zaidi haya mambo. Yes.
Ameeleza vizuri 24 verse 24.
Yeah. Ndio nilikuwa nimesema hii ni story refu, wewe unaweza soma soma wewe mwenyewe.
Sasa anasema hakuna mtu awezaye kuutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. 25. Kwa sababu hiyo nawaambieni, musisumbukie maisha yenu. Unaona yale masumbuko ya elimu nao
Ile mwalimu na ile hiyo ni kufocus.
maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala mili yenu mfae nini? Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Inaendelea mpaka anakuja namba 33, bali anasema bali, maana kuna mambo, kuna mchatara mchatara.
Good. Ndio ulisema ni story refu.
So yeye anataka wa focus katika ufufuo wake, kusiwe na chochote kitakachosababisha wakakosa kuamini katika ufufuo wake.
Exactly. Waache kufocus. So unaona, yani kusiwe na chochote kile ambacho kitakachofanya sababisha wamerimu nao kitu kingine kando na ufufuo wa Kristo. Haleluya. Maana anasema, anaposema bali utafuteni kwanza ufalme wake, focusini, yani njali za kwanza, focus kwa ufalme, kwa ufufuo wangu kwanza, focus kwa ufufuo wangu. Si wale mtu, kwani ulikuwa unatafuta wapi? Ulikuwa umepotea? Haukuwa umepotea. Hii ni katika ufufuo wa Kristo. Waamini katika ufufuo wa Kristo. Wakiamini katika ufufuo wa Kristo, wameupata ule ufalme. Haleluya. Maana ufalme si kwamba unasikia leo hii unaambiwa aje? Kutafuta ufalme wa Mungu ni kukaa katika njia zilizo sawa, zinazompendeza. Sasa inaingiaje? Unaelewa kutafuta ni nini? Tunatafuta kitu ambacho kimepotea. Ufalme wa Mungu haujaipotea. So walikuwa wa focus kwa ufufuo wa Kristo. Lakini wao kinyume na hicho ama kando hivyo, badala ya focus kwa kile ambacho na ufufuo wa Kristo na ufalme wake, ambapo ndio hiyo katika ufufuo wana focus kwa mambo mengine. Haleluya.
Tunaona kabisa wakati Yesu ameondoka, Petro karudi kuvua samaki.
Anarudia shughuli zile zile.
Mpaka Yesu anamkuta, Yesu amefufuka, Yesu anamkuta Petro anafua samaki. Petro hamjui Yesu. Mpaka kuna mwanafunzi mmoja maandiko zina inatumia kwamba alikuwa rafiki sana na Yesu. Akamwambia, Bwana, wewe uelewi huyu ni Bwana huyu.
Yeah.
Wakati Yesu anaitisha mna nini hapa? Petro anafika mahali anakiri kabisa kwamba yeye ni mwenye dhambi, kwa sababu mpaka Yesu amefuka amekuja amtambui kabisa. Maanake alirudi mambo ambayo Yesu aliwaambia msisumbuke naye. Alirudi katika masumbufu mpaka wakati Yesu anakuja kwake, Petro hajatambua Kristo.
So alirudi katika masumbufu. By the way, mtu anaweza okoka na asumbuke.
Yeah.
100% mtu anaweza kuwa ameokoka na anasumbuka. Haleluya. Mtu anaweza sumbuka na ameokoka.
So usidanganywe. Na that's why we are making sure that tunakufundisha vizuri ili kwamba usisumbuke. Haleluya. Maana hata licha ya kuwa umeokoka unaweza ukasumbuka. Unaweza ukasumbuka katika maisha. Haleluya. Unaweza kusumbuka, yani you are not concentrated. Yani au concentrate even a single minute. Ona anasema kuna hata kwa mfano ukisoma 27 na ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Si unaona ukisumbua ni bure. You cannot change nothing. Hallelujah. Hakuna. So hii ni story nzuri na unaweza na mavazi ya nini kusumbukia? Fikirini mawe ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Sasa hii kuanza kusema kai, watoto wangu wataenda shule aje? Unaona, by the way, acha nikwambie na unisikize vizuri. Sasa ni msimu wa kurudi shule. Mambo ni mingi, uchumi uko mahali ambapo uko unaelewa mahali uko. Lakini hata ukisumbuka, hata ukifikiria zaidi na kufikiria, hakuna kitu itabadilisha. Sasa hebu fikiria leo hii tuone kama mafuta mfano ya mboga yataanguka, yatashuka chini. Iwezi. Haleluya. Hebu sumbuka leo hii kwa sababu ya unga, tuone kama itarudi 90 bob. Haiwezi. So kitu kizuri cha kufanya ni kufocus kwa neno. Lakini kama una focus, nitakwambia usishughulike. Unajua mwingine anaweza sema acha mimi nikae, naambia nisisumbuke. Mimi nimesema ni ufahamu wako usiconcentrate kwa mambo ambayo yanaendelea. We focus unto the Lord. Hallelujah. We focus unto the Lord. Ili kwamba hayo mengine utazidishiwa bana. Yesu anajua unahitaji ukule, unahitaji uvae. Sasa nawaambia, Baba yenu wa mbinguni anajua yote mnahitaji. Mnayahitaji, si kwamba hajui. So wewe focus kwake kwanza, then atasababisha. Na ndio so far, licha ya kuwa uchumi uko juu ama uko vile ulivyo na mambo iko vile ambavyo yalivyo, hata kama umelala njaa au hujalala njaa siku mingi, maybe umelala njaa, unaweza lala njaa siku moja kwa wiki, lakini haina maana kwamba kulala njaa kule ndio kumefanya sasa uache kufocus na mambo ya Bwana. Sasa unaangalia unaona Kristo bado anakuja, anajua hayo. That's why anakuprovide. Hallelujah. Unatoka hapo unakutana na mtu anakupea kiela kidogo tu, unafanyia kitu fulani, unaenda unapata kibarua, hiyo ndio sasa unapomurmura, hiyo ndio kuzindishio haya. So lakini unapo focus kabisa ndio unakuta utalala njaa siku mingi sana. Hallelujah. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Yatosha kwa siku maovu yake. Basi msisumbukie ya kesho. Hiyo 34. Basi msisumbukie ya kesho. Tukaambiwa ndio nilitangulia kusema kwamba maandiko hayako kwa ajili ya kunukuu. Maandiko yako kwa ajili ya kufundishwa na kuelezewa. Haleluya. Lakini nasikia mtu anasema basi msisumbukie ya kesho. Anaanza hapo tu, hata hajamalizia hapo tu peke yake. Ndio unakuta many of the believers today they are living and yaani sijui maisha gani, niseme nitumie maisha gani, wanaishi maisha hayaeleweki sababu ya kudanganywa kwenye walidanganywa, wakaambiwa wasisumbukie ya kesho. Relax. Maana tuliambiwa imefikia mahali hata kazi hufai kufanya. Tukaambiwa imefikia mahali kushughulika kwa aina yoyote, wewe unafaa focus na neno tu. Hubiri neno, utakula neno, utakunywa neno, utavaa neno. Sawa tu. Basi msisumbukie kesho, kwa kuwa kesho utajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu. So hapa tumeona kwamba Yesu alikuwa anazungumza ama alikuwa anazungumza na watu walio na mfadhaiko au na usumbufu. Mfadhaiko wa nini? Mfadhaiko kwa ajili ya nini? Wakisema tule nini? Mfano huu mfadhaiko ulikuwa unatokea pale ambapo walikuwa wanasema tule nini? Tukunywe nini? Tuvae nini?
Hiyo ndio ilikuwa mfadhaiko, hiyo ndio ilikuwa inasababisha mafadhaiko ndani ya mioyo yao. Haleluya. Katika ufahamu wao wako concentrate. So walikuwa wana mfadhaiko, walikuwa wana usumbufu kwamba watakachokikula, wakafocus, walikuwa wamemrimunao the things that are around them. Haleluya. So ndio alikuwa anajaribu kuambia don't merimunao things, these things, merimunao the kingdom. Swala lake alikuwa anawaambia wamemrimunao, yani wake wanjali wa focus kuhusu ufalme. Haleluya. Haya mengine waachana, si mabaya, lakini kwa sababu hayana msingi zaidi na hayana maana sana, waachane nayo, maana hayo watashindishiwa. Mfano hata ukimremna haya ama unjali haya, ukia haya kabisa, ufocus kwa haya, ufalme huwezi usindisho kwako. Anasema kwamba focus kwanza kwa ufalme, then haya ndio yako na njia ya kusindishwa. As long as hujapokea ufalme, hawezi kuonekana kwako. Wewe ni swala la wewe upokee. Kama hujapokea, umekuwa uko available, umetolewa, so ni wewe upokee. Kama hujapokea na kama upokei, hawezi kuwa kwako. So sema kuna mahali alisema kwamba ni 31 ama ni Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hata zidi sana kuwavika ninyi enyi wa imani haba? Imani haba. Hiyo ndio nataka tuangalie. Anasema nani ambaye ana imani haba? Maana anasema nyinyi wa imani haba. Tuelewe kwamba hao watu walikuwa wanazungumza na wao, hata huenda hata wanafunzi wake walikuwa hapa, lakini walikuwa na imani hapa. Maana by then imani yao ilikuwa haikuwa kamilifu kabisa by then, because
Imani haba tu ni kwamba hawakuwa na imani, yani hawakuwa
Imani haba ni kumaanisha hakuna imani. In simple term, hakuna imani. Imani haba si kwamba nasikia mtu anasema imani haba anafikiria ni kidogo. Hakuna imani kidogo.
kuna kidogo na kubwa imani.
Hakuna imani kidogo na kubwa. Imani haba ni kumaanisha hawakuwa na imani. So anasema enyi wa imani haba. Wakati wowote, even now, as long as umeanza kufocus na kufikiria mambo ya kawaida, unasumbukia ya mambo, au una imani. Imani hakuna kwako. Sasa tusisumbuke. Sasa tusijishughulishe. Nielewe. Kuna tofauti ya kujishughulisha na kuna na kujishughulisha na kufanya nini? Na kusumbuka. Haleluya. Mimi sijasema usijishughulishe. The moment na that's why unaona so far so good. Some people walitoweka. Walitoweka katika hata mkusanyiko. Walitoweka katika hata utumishi. Walitoweka hata katika huduma. Kwa sababu gani? Ya imani haba. Hawako na imani kabisa. Mfano, kuna jambo limefanyika kwako. So wewe unaanza kuconcentrate na hiyo jambo, unaanza ukakosa kuona Mungu, ukakosa kuona Kristo, ukakosa kuona kazi ya Baba katika ukombozi. Wewe huna imani. Hiyo ndio imani tunazungumzia kuhusu imani hapa. So imani hapa, hawana imani, hao watu hawakuwa na imani. Na at the moment that umeanza usumbufu, umeanza kumerimuna mambo mengine, kana masuala ya rohoni, wewe huna imani. Ni mtu ambaye hana, ni mtu ambaye ana masumbufu. Nani ambaye ana imani hapa? Ni mtu ambaye, yani ni simple terms, ni mtu ambaye ana imani. Imani ndani yake hakuna. Yeye anaendeshwa tu hivyo, imani hakuna ndani yake. Na ni mtu ambaye ana masumbufu. Kwa mfano, ale nini, anywe nini, watoto watasomaje, hiyo yote hiyo, huyo mtu hana imani. Si kwamba usipangie hayo mambo, yapangie kwa njia ambayo inafaa. Haleluya. Lakini si kwamba ufocus zaidi. Don't marry now more than the word of Christ. Hallelujah. More than the word of God. More than the things of the Spirit. Don't marry now more than the things of the Spirit. The things around you. Ukianza kumarimunao those things more than that you marimunao the word of God, my friend, you don't have faith. Simple. Hallelujah. Na hiyo ndio anakuwa anajaribu kuambia kwamba sasa wa focus. Hawakuwa na imani yoyote hapa, imani hapa. Anaposema mkisema tule nini hiyo dhati.
Je, hata sindi sana kuwavika ninyi enyi wa imani haba ambao hamna imani, hata sindi kuwavika zaidi. So haya mambo ya kawaida atayasababisha, yatasindishwa kwetu the moment that
Sasa kujua wako wanaamini ni wakati Yesu amefufuka. Yesu alipofufuka ilidhihirisha wazi kwamba hawakuamini. Mfano, wakati Yesu amefufuka, Petro walipewa habari kwamba Kristo amefufuka. Petro alikimbia kwa kaburi, na vile alikimbia kwa kaburi akaenda kuchungulia kwa kaburi na hakuona, akakuta Yesu hayumo ndani. Kukimbilia kwa kaburi ni kutokuamini. Walikuwa waamini kwamba alisema atafufuka. So hao kuenda kuangalia kaburi ni kuonyesha kwamba hawa ndugu hawakuamini kwamba Kristo amefufuka. Ya, na usipoamini kwamba Kristo amefufuka, wewe unakuwa umeishia kwenye dhambi kwamba bado wewe si mwamini.
hakuna imani, kutokuamini, unakuwa umeishia kwamba katika kutokuamini.
Ya.
So Petero pale, hao watu hawakuwa na imani vile.
Ya.
Basi nimesema kwamba anapoongea na hao watu ni mkusanyiko wa watu, mix of the people. Kulikuwa na Masadukayo, Mafarisayo, watu wote pamoja na hao miongoni mwa wanafunzi wake ambao hawakuwa na imani pia. Hata wao walikuwa wanasumbuka. Si kwamba hawakuwa wanasumbuka. Basi unaona alipoambiwa Yesu amefufuka alisema haiwezekani. Na alikuwa ameambiwa siku ya tatu atafufuka. Kama angekuwa na imani angekubali. Lakini alienda kuthibitisha. Alienda. So ukisoma hiyo 34 anasema basi msisumbukie kesho. Sasa does this means usifanye kazi? Maana amesema usisumbukie kesho. Does this mean usifanye kazi? Automatically no. Tulisema kuzunguka sio hali ya mikono bali ni ufahamu, the state of mind. Tulisema ni state of mind ama mtazamo wa mtu. Katika unatazamaje? Una mtazamo gani? Hiyo ndio kusumbuka. Na so katika usumbufu kuna muunganiko fulani. Tulisema kwamba, nimesema kwamba maana amesema basi msumbukie kesho. Kauliza, does this means usifanye kazi? Kasema automatically no. Tulisema kusumbuka sio hali ya mikono bali ni hali ya ufahamu, the state of mind au mtazamo wa mtu. Tunaona sasa, maana nimesema kwamba wakati ambapo una njaa, ukisikia tu mtu ameanza kufocus na haya mambo ya kawaida, huyu mtu ana imani. Kumaanishaje? Kunaonekana kuna muunganiko fulani wa imani na usumbufu. So mahali ambapo usumbufu huko hakuna imani. Kuna upungufu wa imani. The moment that kuna usumbufu, kuna shinda katika imani, yaani hakuna imani. Maana ukianza kuona mtu ameanza kusumbuka, kuna uwezekano huyo mtu imani ana. Na sasa nataka tu confirm kabisa hao watu ambaye Yesu alikuwa anaongea na wao, ama hii kitabu, maana nilisema hizi vitabu si vitabu za kufocus sana, havina ukweli wote. Tuangalie Mathayo 13:10, nasema 13:10. Ona, sometimes unaweza jifunza, hatujifunzi kwa namna kama wao, tunajifunza kwao. Mfano, naona wana wa Israeli walikuwa wanatoa dhabihu. Walikuwa wanatoa dhabihu. So tunaweza jifunza kwao jinsi walivyokuwa wanatoa, lakini hatujifunzi kama wao. Hatutoi kama wao. Hallelujah. So sometimes unaweza kuta mtu akisema anafundisha kuhusu utoaji kwa wale wana wa Israeli vile walikuwa wanatoa nini na nini, lakini hafai kukufundisha wewe utoe kama wao. Si kama unaelewa? Anaweza kukufundisha kutokea kwao, lakini usifanye kama wao. Mfano, kama wao walikuwa wanatoa fungu la 10 Alafu nakufundisha wewe utoe fungu la 10, hiyo si sawa. Maana hata mwenyewe huwezi jua fungu la 10 la mapato yako. Huwezi. Lakini katika utoaji anaweza kufundishia pale, lakini si ufanye kama vile walivyofanya. Haleluya. Si kama tunaelewa. So watu hawakuwa wanaamini. Ukisoma hiyo tu, hiyo 10. Sema
13
13:10 mpaka 11.
ya Mathayo. Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa.
Unaona sasa alikuwa anaongea na wao katika mifano. Mfano si kitu halisi. Mfano mtu akija aseme nini? Si unipe mfano. Wakati wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mfano? Ajibu akamwambia, ninyi mmejaliwa kusijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kuna mahali anatumia kwa hii maandiko anasema kwamba ufalme wa Mungu umefanana na tajiri aliyezuia watu wake akawapea dinari zile nini, moja akapewa 6, 2, mwingine 5, mwingine 10. Sasa ufalme wa Mungu umefanana. Ama anasema ufalme wa Mungu umefanana. Umefanana. Sababu ufalme wa Mungu ni zile talanta. Ufalme wa Mungu hawezi kuwa talanta. Ufalme wa Mungu hawezi kuwa yule tajiri. Lakini anatumia known to explain unknown. Hallelujah. That's why alikuwa anatumia hii mifano. Ilikuwa sawa.
Yaani mfano ni yani unataka kueleza kitu chenyewe, lakini badala ya kukieleza direct unatumia mfano kukielezea kitu ambacho ni halisi, yani hutumii direct. Hata kuna ule mfano wa mtu ule Msamaria mwema na yule mtu aliyejeruhiwa na punda, aliyejeruhiwa na wanyang'anyi wale wakamjeruhi.
Na wanyang'anyi.
Tunaona haikuwa kitu real, lakini ulikuwa ni mfano, lakini mfano ule ni fundisho. So Yesu mafundisho yake mengi hakuwa anafundisha direct kwa sababu ya Roho Mtakatifu hakuwa ndani ya watu ili awachalie kufichua. So ilibidi atumie mifano ili kufundisha kitu ambacho kiko direct. So anatumia mifano kufundisha hicho. Anatumia mambo yanayoonekana kufundisha mambo ya rohoni. So hakuwa anafundisha direct mambo ya rohoni. Kuna mahali Paulo anazungumza, anafika mahali anasema kwamba tunasema wasi, yani wanazungumza bila mifano ile. So kwa watu ambao wameamini wana Roho Mtakatifu, injili inakuwa ni wasi kwao. Lakini hawa walikuwa na shida ya kuelewa. So hata Yesu alikuwa na kasi kubwa sana kufanya hao jamaa wamuelewe. So Yesu mwilini alipoanza kufundisha, si amefundisha miaka ngapi? Ni kama 3 na nusu,
3 and a half.
ni kama 3.5. Yesu amekaa miaka ngapi? Na ameanza kufundisha akiwa na miaka ngapi?
Miaka yake si 33.
Amekaa 33 na nusu. So alianza kufundisha akiwa na miaka ngapi? 30. So alifundisha miaka 3 na nusu. Miaka 3 na nusu hawa jamaa bado walikuwa hawaelewi, maana hawana roho ndani yao. So Yesu ingelazimu atumie mifano, angalau kitu ambacho kimefanywa kwa mfano, akili yako inaweza ikashika sana. Si kama tunapata mtoto mdogo ukimfundisha kwa mifano, atakuwa mkubwa kama bado anakumbuka mfano. So mfano ni kutasamia kitu fulani. Wakati hicho kitu kitatokea, akili yako itakumbuka. Mfano unakusababisha ukumbuke. Unaona? Ukumbuke kwamba kuna wakati utaona kitu halisi, alafu akili yako kama ilishika ule mfano, ilirecord, utakumbuka. Oh, ndio mambo mengi unasikia kwamba wanafunzi wakakumbuka. Unaona? So alikuwa anatumia mifano ili wakuja kukumbuka wakati ambapo Roho atakuwa ametolewa sasa. So hiyo ndio sababu mifano si kitu direct.
Si kitu halisi.
Yeah.
Ni kukusaidia wewe. So mfano si kutumia mfano si lugha ngumu. Mfano ni kukusababisha wewe upate kuelewa. Yeah. Somo Yesu alitumia mfano kwa sababu ya wao wenyewe ndio walisababisha atumia mifano.
Good.
Ili wakati ambapo haya mambo yatakuwa yakifanyika, mifano hiyo itasababisha wakumbuke.
Kuna hata mahali anawaambia kwamba ninayo mengi ya kuambia, lakini kwa saa hii hamwezi mkastahimili.
Yeah.
Kwa sababu, kwa nini hawezi? Si kwamba sina, niko nayo, lakini kwa sababu yako wewe siwezi kuambia. Sasa adhira ndio iliyofanya Yesu kutumia mifano. Ya, si kwamba angetumia plain language, lakini kwa sababu ya adhira ya audience ndio sababu alitumia mifano. So mfano wakati wote, don't take it as a real thing. Ndio sasa unakuta wakati anaposema kwamba Garden of Eden, hakuna kitu kama hicho kilikuwa. Alikuwa anatumia kitu ambacho kinaweza onekana ku explain kile ambacho hakionekani. To use kitu ambacho ni physical kuelezea kitu ambacho si physical.
Yeah.
That's why alikuwa anatumia mifano.
Na sasa hiyo hata ukichukua garden, yani inaitwa
Garden of Eden.
ukichukua kiuhalisia tu kawaida, ukianza kuchora hapa na uipambe, utaelewa, kwa sababu sasa hivi una Roho Mtakatifu. Je, utaelewa haraka mambo ya Roho na utaelewa kwamba kumbe Musa alipokuwa anazungumza mambo ya Edeni alikuwa anazungumza kitu kizuri sana, kitu cha ajabu sana, unaona. So ukichora Edeni hapa na upambe Edeni, ndani ya Edeni kuna mto, kuna miti, kuna vitu vizuri ndani ya Edeni. So ukichora ule uzuri wa Edeni alafu